Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamwe. Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa TUM kilifanya makosa kusajili wanafunzi wa taaluma ya uhandisi bila kuzingatia utaratibu unaofaa. Hii ni kulingana na bodi ya wahandisi nchini inayosema licha kukosa vifaa vya kutosha na wahadhiri waliohitimu, chuo hicho kiliendelea kutoa mafunzo hayo. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Wanafunzi wanaosomea taaluma ya uhandisi katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa wamekuwa wakiandaa maandamano ili kushinikiza usimamizi wa chuo hicho kuwapa maelezo kuhusu hatma yao. Hii ni baada ya bodi ya wahandisi nchini kutangaza kuwa haitambui mafunzo ya uhandisi yanayotolewa na chuo hicho. Bodi hiyo imesema vigezo kadhaa ikiwemo kuwekwa vifaa vinavyohitajika katika maabara na kuwepo kwa wahadhiri waliohitimu havikuzingatiwa na kusema haikuhusishwa wakati wa kuanzishwa kwa mafunzo hayo katika chuo hicho.
Ile shida ni moja kubwa sana ni walimu. Ile requirement za mahitaji ya program ikuwe accepted for engineering is quite different kutokana na ile ya polytechnic.
Mhandisi Maina amesema huenda wanafunzi hao wakarejea madarasani na kulipa ada ambayo itaafikiwa iwapo hilo litaafikiwa katika mazungumzo kati ya chuo hicho na bodi ya uhandisi.
Kusubiri ni lazima kwa sababu hatujapatia chuo kikuu hiyo cheti, lakini wakati tunawapatia tutakaa chini tujadiliane, tupate mpango vile tutafanya na wanafunzi walikuwa na hapo awali.
Hata hivyo, serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimetakiwa kufuata utaratibu unaofaa wakati wa kutekeleza shughuli za uhandisi. Haya yalisemwa wakati wa kongamano lililowaleta pamoja washikadau katika bodi hiyo hapa jijini Mombasa. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa walioanza mafunzo yao ya uhandisi mwaka 2013 katika chuo hicho sasa watasubiri hadi pale mazungumzo kati ya bodi ya wahandisi nchini na usimamizi wa chuo hicho utakapokamilika ili kubaini hatma yao. Oscar Ochieng, Pwani TV, Mombasa.